You are watching Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. Welcome and God bless you.
Yaani yote yanaweza nini, yanaweza anguka, unaweza jipata hauna afya njema, unaweza kuwa ujipata hela hakuna, unaweza jipata jamii iko na shida. Lakini ukiwa na hiyo hali ya kujipatia nguvu, resilience, hallelujah. Bwana asifiwe. Hiyo hali ya kusema hata iwe aje, Mungu najua hujafanya nini, hujanisahau. Na wakati wangu utakuja, utafanya nini? Utafika. Mungu atusaidie. Na hasa inachangiwa zaidi hii na hiyo hali ya kiroho, spiritual. The Bible has every jawabu. This Bible iko na lolote. It says it is good for everything. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So resilience, hiyo hali ya kusema iwe isiwe, niwe nalo na nisiwe nalo, Mungu najua unanijua. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sijui uko katika hali gani katika hizo vipengele. Mungu atusaidie. Hallelujah. Zaidi ya kiroho. Tutaomba wakati huu. Mungu atusaidie. Tusione tu kifedha na mali ndio zaidi. Tusione tu makao yetu ndio zaidi. Hallelujah. Ni kwa sababu kuna wengine hawana hiyo hela. Kuna wengine hawana makao mazuri, lakini wanakaa na maisha yenye wamefurahia zaidi. Bwana asifiwe. Ndio Yesu akasema amani nampatia, si vile nani dunia na binadamu atampatia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu katika hii dunia tutakuwa na shida mingi, lakini furahieni kwa sababu I have conquered the world. Hallelujah. So ujue kwamba Mungu ameshinda yote. And that way you'll be resilient. That way you stand. Utasema hii ikifanyika, utasema I know all things work together for good. Najua yote yanatendeka vyema kwa wale wanampenda Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutasema ndio tuombe, tuombeni, haleluya, tuombeni. Na sijui kama unaweza kuwa hapa, lakini hata ile zaidi kwako ni ile hali ya kiroho. Hujamtambua Yesu kama Mwokozi na kiongozi wa maisha yako. Bwana asifiwe. Tungetaka kukuombea. Hallelujah. Because the Bible inasemanga, seek ye first the kingdom of yote, na hiyo ingine yote nifanya nini? Exactly. Kwa hivyo labda unaweza kuwa hapa na unasema haya, hiyo vipengele zote tumezielewa. Na kuna yale zile vipengele ni siko baya sana. Lakini hata nikiwa vile ama vile, najua ile zaidi ni kumjua Bwana kama Mwokozi wa maisha yangu. Tutakuombea. Hallelujah. Sijui kama kuna yote kabla tuombee sasa hizi nini nyingine, tutakuombea. Tuseme Mungu akusaidie na akupatie hali ya kumjua Bwana, kwa sababu hiyo ndio mwanzo na mwisho ya kila kitu. Bwana asifiwe. Hale basi na tuombe. Bwana, katika jina la Yesu ni asante kwa sababu uliona vizuri tufanye kujua vipengele zaidi mingi katika maisha yetu, Jehova Bwana, kwa sababu kuna wakati mwingine tutajipata katika hali na hatuelewi ya kwamba tunaweza saidika kama tu katika hali imara kwa hali nyingine. Jehova Bwana, ni asante kwa hawa watumishi wako, unawajua hali yao. Wale wako na shida ya afya unawajua, wale wako na shida ya fedha unawajua, wale hisia wako na shida Jehova Bwana unawajua Jehova Bwana, na utafanya yale wanakuomba Jehova Bwana. Kuna wengine hana kazi kati yetu, vijana wetu Jehova, na wengine wameenda mashule, wamejipata katika hali ya ustawi wa kiakili, wamejidumu zaidi, lakini kazi hakuna. Waone Jehova Bwana. Wale wengine Jehova Bwana wako labda na hali ya hiyo hali ya kutosha ya kutokuwa na resilience, kashida kadogo katika maisha Jehova Bwana yakija wanajipata katika hali ya kuumia zaidi. Tusaidie sisi zote Jehova Bwana. Thank you, ni kwa sababu unatuambia kwamba Yesu alikuja, ndio basi atatue yote katika maisha yetu Jehova Bwana. Asante kwa sababu tunajua tukikuomba utatusikia. Ona watu wako Jehova Bwana, ona hali yao Jehova Bwana. Wale labda Wakati wako na emotional distress, ni kwa sababu labda wamepoteza wapendwa wao, ni kwa sababu labda wako na shida, iwe ni ya kijamii, iwe ni ya watoto. Jehova Bwana, nakuomba Jehova Bwana usikie kilio chao Jehova Bwana, na Jehova Bwana pia tusaidie tuwe katika hali ya kuwa tuna wale tunaweka karibu nasi, wale umetuelekezea kwao Jehova Bwana. Na Jehova Bwana pia tusaidie tukiwatafuta Jehova, wawe ni wale wangetusaidia zaidi kuenea katika kiroho, sio tu wale wanatupoteza Jehova. Ni asante ni kwa wema wako, nasema Jehova Bwana wewe ni Mungu, na ni katika jina lake Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen, amen. Mbarikiwa. Haleluya. Basi tumpigie Bwana makofi. Haleluya. Alafu basi.
Azararagia akĩmweherete. Agĩtwĩra twĩke atĩa ithuĩ tũthiĩ na mbere na wĩra waku. Nĩkĩo mauga imeenda zimeenda, lakini hazijaenda zote.
Zinaendanga zote si bado
Nĩ harĩa itanakuua mamwe kwanja bread na black ĩrenderio white ciathira iria nguĩte ndendetio tũkũbia.
Nishakutumia sasa
Na nataka kuangalia kuna maua nimeitishwa ya watoto nataka kuidownload
Sote ni tumekusota
Ona no tũnini.
Thank you for joining us this week from the pulpit. Join us next time for another episode. I'm Uncle Fello saluting you and telling you, keep it locked. God bless you.